Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na nikujuze tu kwamba kitu cha msingi unachotakiwa ufanye hivi sasa ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa. Na video hizi tumekuwa tukiziweka hapa kila mara zinazohusiana na stori za mastaa, watu maarufu unaowapenda kuwajua, lakini pia na stori mbalimbali za kisiasa na jamii ambazo zinatokea kote duniani bila kujali wakati au muda zinapotokea, basi sisi tunakuwekea hapa Bongo Fasta, na ndio maana kila siku nakujuza kwamba tafadhali naomba subscribe Bongo Fasta. Lakini pia kama umesha subscribe tayari, basi umefanya jambo la msingi sana, kwa sababu na uhakika utakuwa unapata habari kemkem ambazo zinakuburudisha na zinakufurahisha. Sasa watu wengi ambao wanamfahamu Wema Sepetu watakuwa waligundua kwamba Wema Sepetu kwa miezi kadhaa nyuma alikuwa chibonge sana, lakini baadaye akaja akapungua sana sana, akawa modo kiasi kwamba watu wakawa wanajiuliza kuna nini na Wema Sepetu amefanya nini ili kuweza kupunguza ule mwili, kwa sababu alipungua kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza, na wengine wanaotaka kupungua wakawa wanamtafuta Wema Sepetu wakitaka kufahamu kwa nini Wema Sepetu amepungua na ametumia kitu gani kuweza kupungua kiasi kile. Sasa Wema Sepetu aliweza kuwasikia maswali yao hayo na akaamua kuweza kuandikia ujumbe ambao aliuandika tarehe 1 Agosti, akasema kwamba comment za kupungua kwangu zimekuwa nyingi mno, kuna kitu nimefanya na hivi karibuni I will share the secret with you guys. Swali ni kwamba niendelee kukifanya nizidi kupungua, nibaki hapa hapa au nirudi enzi za ubonge? Wema wa kushoto au Wema wa kulia? Alikuwa anauliza watu kama anenepe au wapungue, lakini pia akawaahidi watu kwamba ataweza kushare the knowledge kuhusiana na kitu ambacho alikifanya. Sasa baada ya Wema Sepetu kuweza kuwachocha watu na kuweza kuwauliza swali kwamba aendelee kuongezeka, aendelee kupungua au abaki hapo hapo na vitu kama hivyo, watu wakaanza kujaa kwenye comment wakiweza kutoa mawazo yao mbalimbali, wengine wakisema anenepe, wengine wapungue, wengine wakidai abaki hapo hapo kwa sababu akiongezeka atakuwa anatisha sana. Sasa baada ya Wema Sepetu kuweza kuzipitia comment za watu, akaweza kushangaa sana na makomenti ambao watu walikuwa wameandika, na yeye moja kwa moja akaweza kuandika siku hiyo hiyo, akaandika ujumbe mwingine, akaandika da, kutokana na comment za watu wengi inaonekana wengi wanasema ninenepe tena jamani, ila si nyinyi mliosema nimekuwa bonge na ilibidi nipungue. Leo nimeamini binadamu hamna jema. Akaweka na emoji za kucheka. I will soon share the secret to my weight loss. Na msijali, nitajitahidi kula kula kidogo ili niongezeke hata kidogo tu. Just so you know, nilikuwa nina kilo 109 na sasa nina kilo 68. Najua watu wengi sana wanasumbuliwa na unene na hawajui nini wafanye. I got you. Sasa baada ya kuweka hiyo post ikawa imekaa muda mrefu sana na akawa hajatoa zile secret ambazo alizisema kwa nini alipungua na vitu kama hivyo, na watu wakawa wanahisi kwamba Wema Sepetu anataka kuja na brand yake ambayo inahusika na masuala ya dawa za kupunguza unene na vitu kama hivyo, au amekuwa agency sehemu fulani. Watu wakawa wanaweka guessing mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho Wema Sepetu alikiandika, lakini still watu bado wakawa wanazidi kumwambia Wema Sepetu anenepe. Na hilo swala likawa linamtesa sana Wema Sepetu, na akaamua kuwachamba tena kwa mara ya pili. Na siku ya jana aliamua kuweka ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliweka picha yake nzuri kabisa akiwa amekula trouser nyeusi, lakini pia na blouse ya njano, na akiwa ameonyesha shape yake imekaa vizuri kabisa Wema Sepetu pale, shape ya kuvutia kabisa, na akaweza kuandika maneno yafuatayo. Akaandika, afu eti mnaniambia nifanye nini nyie, ninenepe? You guys ain't serious walai, akimaanisha nyinyi watu hamko serious walahi kwa kile mnachokisema. Kwa hiyo alionekana kwamba bado anafikiria lile wazo la watu wanaotaka anenepe, kwa sababu yeye anajiona yuko fresh sana. Na kwenye sehemu ya comment kuna mmoja alimwambia ole wako unenepe nitakuchapa, na yeye akaweza kujibu kwamba siwezi maidada, sitaki, nimekuwa mswiti vizuri. Kwa hiyo aliweza kuonyesha ni jinsi gani kwamba Wema Sepetu anautukuza mwili wake wa hivi sasa ambao ni wembamba, tofauti na ilivyokuwa hapo unene, na amekuwa akipindua au akichomoa comments za watu wote ambao wanadai kwamba yeye anatakiwa anenepe na vitu kama hivyo, kwa sababu anadai watu hao hao ndio walikuwa wakisema kwamba yeye inatakiwa apungue kidogo, kwa sababu alikuwa bonge sana, watu wakawa wanamsema kwamba ulikuwa miss na vitu kama hivyo, lakini amepungua, watu wanaanza tena kusema anenepe. Kwa hiyo Wema Sepetu ameonekana hayuko tayari kabisa kwenye swala la kunenepa na anapenda zaidi kuweza kuendelea na mwili wake huo huo. Lakini bado watu wameendelea kushikilia msimamo wake kwa sababu wanahisi kwamba Wema Sepetu amekuwa kimbaumbau sana kiasi kwamba amepoteza ule mvuto fulani hivi, yani amepoteza ile nyama nyama ambayo ilikuwa inawavutia watu wengi sana. Kwa hiyo watu wanadai kwamba aongezeke kidogo japo apate zile nyama nyama tu, kwa sababu anaonekana sasa hivi amepungua sana kiasi kwamba watu wanaanza kuona kama anapoteza ule mvuto wake. Kwa hiyo Wema Sepetu ameligundua hilo na ameanza kuwachamba watu kwenye mtandao wake huo kwamba hawezi kunenepa Kwa sababu anajipenda sana hivi alivyo sasa hivi, na ameonekana jinsi gani anafurahia. Japokuwa ukimtazama Wema Sepetu, mabadiliko ya kutoka kilo 109 mpaka kilo 68 ni mabadiliko makubwa sana na ni kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Amepungua karibia nusu ya ule uzito ambao alikuwa nao. Kwa hiyo tuendelee kusubiria. Na sio Wema Sepetu tu ambaye ameweza kupungua kwa hivi karibuni. Wasanii kibao wa kike wameamua kufanya diet na kutumia vitu mbalimbali ili waweze kupungua. Hata ukimtazama Lina Ndege Mnana naye pia amepungua, lakini pia hata kalio limeongezeka kidogo, na hata ukitazama picha zake za hivi karibuni amekuwa akionyesha kalio muda mwingi sana kutokana na kwamba shape yake imekaa vizuri. Lakini pia kwa upande mwingine hata Aunty Ezekiel pia naye ameweza kupungua, na wote hawa japokuwa Lina amekuwa akishare dawa ambazo amekuwa akizitumia na vitu kama hivyo, lakini Wema Sepetu bado hajashare nini alikifanya, kwa sababu inaonekana yeye amepungua kwa asilimia kubwa sana kuliko hata Lina wala Aunty Ezekiel. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, labda ataweza kushare kwa wale wote ambao wana vitambi wanene na wadada ambao wanatamani kupunguza nyama nyama wawe mamodo kama Wema Sepetu, basi endeleeni kusubiri, na kama ataandika chochote basi hapa Bongo Fasta hatutosita kuweza kuwashare na nyinyi wala kuwajulisha kwamba kuna kitu fulani ambacho kimetokea. Kwa hiyo just keep on waiting here on Bongo Fasta and don't forget to subscribe, na usisahau kusubscribe kwa wale ambao Kiingereza kimewapitia kushoto kidogo. Nimesema endelea kusubiria hapa Bongo Fasta, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka hapa Bongo Fasta, ambazo zote zinakuja faster kwa speed ya 4G na kuelekea 5G. Kwa hiyo usisite kuendelea kusubiri hapa Bongo Fasta. Lakini kwa muda huu hapa endelea kutazama video nyingine nyingi sana ambazo ziko hapa, kuanzia stories za kutisha, stories za Freemasonry, stories za mastaa, stories za kijamii na simulizi mbalimbali za kitambo. Kwa hiyo unaweza kuburudika sana ukiwepo hapa Bongo Fasta, huna haja ya kwenda sehemu nyingine yoyote.